Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapo kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho Harmonize Konde Boy ameamua kuja nayo. Hii ni kama idea au ni kama kitu ambacho ameamua kukifanya kwa ajili tu ya kuhakikisha kwamba anairestore ile heshima ya Bongo Flava hapa Tanzania. Moja kati ya vitu ambavyo tumekuwa tumevishuhudia kwa muda mrefu sana ni kwamba Bongo Flava bwana, kadri ya siku inavyozidi kwenda ndio inavyozidi kufade away, yani inavyozidi kupotea taratibu, na ni kitu ambacho kwa wadau ambao wanaithamini Bongo Flava wamekuwa wakiamua kuendelea kuhakikisha kwamba inazidi kuwa hai, kwa sababu sasa hivi bwana, kitu ambacho tumenotice ni kwamba kwa takriban sasa hivi kama miaka 5 hivi tumeona amapiano tokea ianze kuwa introduced hapa Tanzania imekuwa imetake over the whole game, yani kwamba wasanii wote wamekuwa wamebezi zaidi kuachia ngoma za namna hiyo, kitu ambacho tunafahamu kabisa kwamba mapiano sio utamaduni wa Kitanzania. Mziki huu wa mapiano umetokea South Africa, so nadhani mtakuwa mnafahamu kwamba Watanzania wengi sana wamekuwa wakipenda kuadapti genre tofauti tofauti kutoka nchi tofauti tofauti. Tunakumbuka tulitoka na Kwaito kutoka South Africa and then tukaja tukaanza kuruka na Afrobeat kutoka Nigeria and then tukaja sasa hivi tena tumerudi kwenye mapiano ya South Africa, na ni kitu ambacho watu wengi sana wamekuwa baadhi ya wasanii wale wa kitambo wamekuwa wakikibeza sana kwa muda mrefu, lakini tumeona siku hizi mpaka marapa nao pia wamekuwa wakiingia kwenye upande huo wa mapiano. Kwa hiyo at the end of the day ni kwamba mapiano bado inazidi kufanya vizuri na wasanii wachache sana wamekuwa wakijiamini kufanya Bongo Flava kama ilivyokuwa hapo awali. Yani sasa hivi imekuwa kwamba ukiona msanii anafanya mziki wa Bongo Flava unajua kabisa kwamba huyu ni msanii ambaye amejiamini, amejitoa, amejikusuu, ameamua atoe ngoma ya Bongo Flava. Lakini wengi sana waga wanadondokea kwenye mapiano kwa sababu wanafahamu kabisa kwamba mapiano ni mziki rahisi zaidi ambao na kutengeneza hiti kwa mziki huo ni jambo jepesi sana, kwa sababu ni mziki ambao unachezeka, mabiti yanawavutia watu wengi, so watu wengi sana wamekuwa wakidondokea huko kwenye mapiano. Sasa Harmonize bwana amekuja na hii kampeni mpya kabisa, anasema kwamba let's make Bongo Flava great again, na hii ni kampeni ile ya Trump. Nadhani utakuwa unakumbuka Trump yeye ana msemo wake unasema we make America great again. Umeona sasa huku napo pia Harmonize naye pia amekuja na msemo kama huo, anasema kwamba make Bongo Flava great again. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo hii imekuwa ni moja kati ya vitu ambavyo watu wengi sana wameonekana kuvipa airtime. Kwa mfano hapa kuna page imeandika kwamba Harmonize na kauli mpya kuhusiana na Bongo Flava. Harmonize ameshare video yenye maneno make Bongo Flava great again 2025, hatua inayozua maswali kuhusiana na msimamo wake wa mwanzo. Ukumbukwe kwamba Harmonize aliwahi kusema kwamba hataki kuitwa msanii wa Bongo Flava kwa sababu anafanya mziki unaolenga masoko ya kimataifa. Je, Harmonize amesahau kauli yake au ameamua kurudi kwenye Bongo Flava na kujiweka kusema sehemu ya kampeni ya kuimarisha mziki huu maarufu kabisa wa Tanzania? Lakini pia vile vile kwa upande mmoja, hatua hii inaweza kutafsiriwa kama wito wa kuunga mkono Bongo Flava, lakini kwa upande mwingine inaweza kufungua mjadala kuhusiana na uhalisia wa kauli yake na kauli zake pamoja na mawazo yake ya mwanzo. Mashabiki na wadau wa mziki bwana wameanza kutumia fursa ya kujadili nafasi ya Harmonize ndani ya Bongo Flava na mchango wake kwenye kuiendeleza na kukuza mziki wa Tanzania. Lakini pia vile vile wewe pia ukiwa kama mdau una mtazamo gani? Je, ni wakati sahihi kabisa wa Harmonize kurejea kuitwa msanii wa Bongo Flava? Umeona bwana, wadau wamekuwa wakijiuliza kuhusiana na hiyo issue. So at the end of the day ni kwamba comment zimekuwa ni nyingi sana kuhusiana na hiyo issue, kwa sababu watu wanakumbuka kabisa kwamba Harmonize alishawahi kukataa akasema kwamba asiitwe tena msanii wa Bongo Flava kwa sababu muziki ambao yeye anautoa unalenga zaidi nje, na sasa hivi anataka kuitwa international artist, yani kwamba ni mtu ambaye ameamua kufocus zaidi muziki wake kimataifa. Lakini this time around amekuja amepost katika Insta story amesema kwamba let's make Bongo Flava Great Again 2025, akiwa anamaanisha kwamba inaonekana kama vile ameamua kujikita zaidi kwenye Bongo Flava, msanii mziki wa ndani ya Tanzania. Umeelewa? Kwa hiyo ni kama vile kauli zake zimekuwa zikipingana kwa namna moja au nyingine. Kwa hapo wadau wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na kauli hiyo ambayo Harmonize ameitoa. Kwa mfano hapa kuna mtu amesema kwamba bwana, 100% Bongo Flava iko mkononi kwako kijana. Kuna mtu hapa anaitwa Paul Gram 27 anasema kwamba bwana, hana kitu huyu, bange tu, bora hata Mario mara mia. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, kitu ambacho ninachokiona hapa ni mzunde ndio unaoongea. Atasema kwamba sio yeye aliyezungumza kipindi kile kwamba yeye sio msanii wa Bongo Flava tena. Kwa mtu mwingine hapa anasema bwana, sasa toka lini mvuta bangi akawa na kumbukumbu? Kwa mtu kwamba bwana, means kwamba maboga make Bongo Flava great again. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amecomment ameandika kwamba tatizo ni bange kama tunavyofahamu. Kwa sababu bwana, facts too much amapiano no originality. Kuna mtu mwingine amekuja kucomment hivyo. So hizo ni comment ambazo zimejitokeza mara tu baada ya Harmonize kushare hiyo video akiwa amesema kwamba let's make Bongo Flava get great again, na hii ni mara tu baada ya yeye kuonekana akiwa yuko studio kwake. Hii ni studio ya Harmonize mpya kabisa, iko pale nyumbani kwake ambapo anaishi Salasala jijini Dar es Salaam, studio ya Konde Music Worldwide iko pale Konde Village sasa hivi. Hii ni mpya kabisa, iko kwenye kigorofa kile cha pale pembeni ambacho amekijenga hivi karibuni. Kwa hiyo ameamua kuifungua, kuizindua mwaka huu 2025. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba Harmonize bwana ameamua kujikita tena kwa mara nyingine kama alivyosema hapo awali kwenye upande wa mziki wa Bongo Flava. Sasa wadau wanataka kuona kwamba je, ni nini ambacho ameplani kufanya, lakini pia vile vile wengine wamekuwa wameshangaa kwamba tulikuwa tunategemea kwamba jamaa alishasema kwamba meli ndo inaondoka hivyo anataka kufocus zaidi kimataifa, lakini leo tena kuposti kwamba anataka kuifanya Bongo Flava iwe kubwa kwa mara nyingine, wadau wanaona kama vile tena ameamua kurudi nyuma kwenye na kujikita tena katika mziki wa Bongo Flava tofauti na kile ambacho amekiahidi tokea mwaka uliopita. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Unahisi kwamba Bongo Flava inahitajika kweli kuwekewa nguvu kwa sasa hivi, kwa sababu wadau wengi sana wamekuwa wakidai kwamba inapotea kutokana na mapiano imekuwa imefurika sana kwenye soko la mziki sasa hivi. Je, unahisi kwamba ni wakati wa kuikumbuka Bongo Flava na kuinyanyua na Harmonize anaweza akafanya hivyo au la? Weka maoni yako bwana, kama ilivyokuwa kawaida katika comment section hapo, weka maoni yako, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.